Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kwamba wewe umejificha nyuma la pazia la Mayahudi, wazungumza msimamo wa kikafiri. Kwa hiyo washakujua na wanajua kwamba wewe ni kigego usisikia na mtu asiyejitambua ambaye huchungi heshima za watu. Sasa hayo biidhnillahi sisi tutakunyoosha. Kila ukizungumza jambo hili sisi tuko na wewe. Tukana, tuzungumza shakhsia zetu sisi, tuvunjie adabu kadha na kadha, pamoja na kwamba sisi tuna mengi ya kuvunjia wewe heshima yako, mengi sana, lakini hatuwezi kuyazungumza sababu ni mambo ya shakhsia, ni mambo binafsi. Lakini ukiendelea tutayasema. Katika maneno aliyasema, vituko alivyokuja navyo juzi, alitaja maneno ya Ali radhiallahu anhu kwamba Ali anasema angalia, nakuletea salafi mimi. Mimi nakuletea salafi. Ali radhiallahu anhu huyu ni khalifa wa pili. Alafu huyu Ali huyu ana elimu kuliko maswahaba wote. Bwana Ayubu Kibwengo katika maajabu aliyokuja nayo baada ya kuwa tumemjibu, akasema sikiliza huyu Ali ambaye ana ilmu kuliko maswahaba wote. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ni mji wa elimu na Ali ni mlango wake. Faman arada alilma falyati albab. Maneno yanaishia hivyo. Atataka ilmu basi auende mlango. Kwa hiyo huyu Ali huyu ana elimu kuliko maswahaba wote. Sasa sijui ni nani kamtangulia kwenye maneno haya zaidi ya Mashia. Ar-Rafidha qatalahumullahu wa akhzahum wala kathara amthalahum. Wao ndio maneno haya walioyatunga dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale wamemtungia Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhiban wa zuran iftiraan alayhi, wamemzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi Ahlus Sunna wote wamekubaliana kwamba sahaba mwenye ilmu kuliko masahaba wote ni nani? Ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, ni sahaba mwenye ilmu kuliko masahaba wote. Yeye atuambia Ali radhiyallahu anhu ndo ana ilmu kuliko masahaba wote, lakini anataka kuthibitisha upotoshaji wake ili akuthibitishie kwenye akili yako kwamba Ali huyu ndo babul ilmi. Huyu ana maneno anasema hivi: inna Allaha ta'ala khalaqa al-arsha idharan liqudratihi la makana li dhatihi. Hakika Allah aliyakuwa ametukuka ameiumba arshi kwa ajili ya kudhihirisha uwezo wake na si kwa ajili ya sehemu ya dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akikwambia hivyo, maadamu yamesema na Ali, Ali asema maneno haya, ndio salafi mwenyewe huyu wa kwanza kabisa kabla ya hawa. Kweli bana. Kwa hiyo Allah ameumba arshi si kwa sababu ya makani ya dhati yake. Tunafahamiana? Kisha akasema wanavyomnasibishia Ali radhiallahu anhu kama amesema qad kana wala makana, Allah alikuwepo na wala hakuna sehemu. Wa huwa alana ala makana, na yeye mpaka leo yuko vile ambavyo alivyokuwa kabla ya hapo. Sasa wewe ukisikia Ali radhiallahu anhu basi waona kwamba sasa kama Ali radhiallahu anhu anasema hivi, sasa sisi tuna nini bana? Kwa hiyo Allah la makana lahu, si ndio hivyo? Sisi tunasema sammu lana rijalakum, tuleteeni wanaume wenu waliopokea sanadi hii. Hakuna sanadi hata moja, hata maudhui hakuna, yani sanadi ya kutunga pia hakuna kwa maneno haya. Maneno haya ameyazua mzushi mmoja wa Kishia anaitwa As-Saduq katika kitabu chake At-Tauhid, ameyataja bila sanadi. Tunafahamiana? Ameyataja pasi na sanadi, anasema waruya an Ali radhiyallahu anhu, akataja haya maneno. Sasa kutoka kwa huyu bwana mshia huyu muongo huyu kadhabun aliyemzulia Ali radhiyallahu mpaka kufika kwa Mtume sallam, kuna masafa mangapi hapa? Marefu. Alete sanadi. Unaelewa? Al-isnadu min ad-din, isnadi ni katika dini, ile cheni ya wapokezi. Tukisema sanadi maana yake ni cheni ya wapokezi. Mfano wewe leo ukaja ukasema hivi, babu yake babu yake babu yangu aliniambia hivi, tunafahamiana? Au alisema hivi, tutakwambia tuletee mrorongo wa wale ambao umepita kwao mpaka kufikia kwa babu yako huyo, kwa sababu wewe hujamdiriki babu yako.
Ashafariki, wewe umezaliwa pengine baada ya miaka 100 mpaka 200 ndio ukazaliwa wewe, alafu atuambia babu yangu mimi mzaa babu yangu mzaa baba alisema hivi. Tutakuuliza tuletee ni nani aliyekwambia wewe kunukuu kutoka kwa babu yako, mzaa babu yako, mzaa baba yako? Sasa na dini ndio inaenda hivyo, inaenda kwa mapokeo. Wewe ukileta jambo kwenye dini, tunakuuliza ni nani aliyepokea katika maswahaba? Ni fulani. Je, kufikia kwa huyo sahaba mfano Abu Huraira radhiallahu anhu, ni kina nani waliopokea mpaka kufikia kwa Abu Huraira? Sitasoma hadithi an Abi Huraira rawahu al-Bukhari. Huyu Imam al-Bukhari ana walimu wake, cheni inayoungana mpaka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu. Tunafahamiana? Sasa huyu bwana huyu As-Saduq ameleta maneno makavu makavu, akamtungia Ali radhiallahu anhu. Ashaira nao wakayabeba. Mtu mmoja anaitwa Abu Mansur, kama mshamsikiza sana Ayubu, anasema Abu Mansur al-Baghdadi asema hivi na hivi. Huyu Abu Mansur amefariki mwaka 429, naye akayabeba katika kitabu chake inaitwa Al-Farqu Baina al-Firaqi wa Bayanu al-Firqati an-Najiyati Minhum, akayanukuu maneno haya kadhiban ala Ali radhiyallahu anhu, hali ya kuwa amemzulia Ali radhiyallahu anhu. Akachukua maneno ya Mashia na yeye kwa sababu ya hawa nafsi akabeba. Ndio maana niliwaambia Ayubu anachukua hoja zake au shubuha zake sehemu tatu. Ima moja, anawachukua watu ambao wamepinda mfano wake, yani wenye maradhi. Na mimi nikasema siku ile kwamba hatuwezi kushangaa mende kutoka chooni. Yani mfano umekaa kwenye sinki la choo, alafu una mende huyo atoka, mende atoka chooni. Huwezi kumshangaa sababu ndo makazi yake. Sasa wale Ashaira kwa uongo ni mambo ya kawaida kuzua kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatushangai bwana Abu Mansur al-Baghdadi kuyasema maneno haya, wala Ayubu haishangazi yeye kuyabeba beba kama yalivyo akayaleta kwetu. Lakini akiwa anajadiliana, nishai kumwambia hapa, unajua kama unajadiliana na watu katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa, haujadiliani kiushabiki. Wewe unatakiwa uthibitishe mambo kiilmu, leta sanadi yako au lete maneno yaliyothibiti. Ukileta maneno ya urongo tutakupiga nayo, kama hayo leta ya uongo ya kumzulia Ali radhiallahu anhu na kuthibitisha itikadi ya Mashia wanaosema kwamba ana madinatul ilm wa Ali babu. Na maana nikamwambia mimi na wasiwasi na huyu kijana kwamba inawezekana ana mkono wa Mashia. Kwa hiyo huyo naye akayataja hayo maneno. Kwa hiyo Ashaira wakayazua hayo kwa ajili ya uovu wao na malengo yao mabaya, kwa sababu ya kufuata matamanio nafsi zao, wakayazua kumzulia Ali radhiallahu anhu na akawasema vibaya Ahlus-Sunnah wal Jamaa ambayo wanayapinga maneno haya na kusema kwamba ni kadhiban wazura. Sasa tunamtaka bwana Ayub, lete sanadi ya maneno hayo, usilete maneno makavu hapa. Tuletee yamethibiti kivipi, na kama yathibiti usiyalete tena kuanzia leo, baki nayo mfukoni kwako na mashia wako hapa. Naam, na nimesema kuhusu maswali, nimemjibu maswali haya had kadhalika salaf kina nani, ama maswali mengine ni ya kipuuzi aliyouliza ndio yale ya tashbih, sababu yeye ni mushabbih, anamfaniza Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe. Yani baada ya kwamba amefananiza akajenga hoja za kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyo ndo bwana Ayubu, Ayubu Kibwengo, ambaye hajulikani kama ni shekhe au mganga wa kuagulia watu, maana ni mganga wa kienyeji, sio? Au kuna mtu anabisha? Kama abisha naye aseme yeye mganga yule anawagulia watu. Sasa hapo hapo anawagulia watu, hapo hapo ni shekhe, hapo hapo anataka umwenyekiti, pamoja kwamba hapewi kwa sababu ya tabia zake na ugumu wake wa tabia. Pata kura mbili bana. Ah, bana Ayubu wewe, yani watu hawakutaki kabisa. La haula wala quwwata illa billah. Sasa Ayubu, narudia kusema maneno yale ya mwanzo. Katika maneno anadai mara kwa mara kwamba analalamikia watu wapongwe nyinyi, kwamba kwa nini mnatuuzia uzia viwanja sisi, halafu nyinyi msipokuwa na akili mwaenda porini huko, mwauzia viwanja hawa, nyinyi mwaenda porini huko. Lakini mimi na wasiwasi na akili zake kwamba haziko sawa, kwa sababu hapa anaweza kuzungumza hapo akasema lakini wametuletea maendeleo, alhamdulillah, wametuletea mabati, tulikuwa sisi tunajenga nyumba za makuti, lakini leo wajipiga piga wanunua tofali bana wajenga. Sasa sijui anathibitisha nini anakanusha nini, lakini hapa hapo walaumu watu wapongwe wasituuzie viwanja. Sasa hizi ni mambo analeta mambo binafsi kwenye jambo la dini, kuonyesha kwamba hajitambui huyu kijana.
Lakini ametukufurisha. Lakini narudia maneno yangu ya mwisho, sababu leo hatutazungumza sana, sababu alhamdulillah tushampa bayani za kutosha. Kwa sababu katika maneno alikuwa akiyasema nilikuwa nimesahau. Anasema, je, wewe na Jamada ukisema Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi, je, kabla ya kuiumba hiyo arshi Allah alikuwa wapi? Tunafahamiana? Na huko alikokuwa aliona nini mpaka akatoka akaenda juu ya arshi? Naona asipokuwa na akili huyo. Sasa na mimi nilimuuliza swali, namuuliza swali tena. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumba kiumbe chochote hakuwa ni mjuzi? Tunafahamiana? Kwani Allah hakuwa ni mjuzi? Kwani Allah hakuwa sami'un basir? Hakuwa ni msikivu wala haoni? Na Allah kana walam yakun qablahu shay, alikuwepo Allah na hakukuwa kuna kitu chochote kabla yake. Lakini je, sifa zake hizo alikuwa hana mpaka uniulize jambo la ulu? Sasa ni kutumia akili yake kuonyesha kwamba yeye anatumia akili yake katika kupinga sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna kitu chochote Allah mfano wake, na yeye anasikia na anaona. Lakini je, sam'uhu kasam'ina wa basaruhu kabasarina, kusikia kwake Allah ni kama kusikia kwetu? Na je, kuona kwake Allah ni kama kuona kwetu? Aljawabu la, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni alimun, ilmuhu la ka ilmina, elimu yake si kama elimu yetu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ahata bi kulli shay'in ilma, amekizunguka kila kitu kwa ilmu, anakijua kila kitu. Sisi elimu yetu ni qasir jidda, inaishia kwenye vitu kidogo sana. Ma utitu min alilmi illa qalila, hamkupewa katika ilmu isipokuwa kidogo. Sasa wewe unapozungumza inatakiwa ufikirie swali la kuulizwa na wewe, usijisemee tu kama unavyosema, usijisemee tu bwana Jamada. Na mimi nakwambia usijisemee tu bwana Ayubu Kibwengo, kwa jisemea wajiropokea tu maneno bila kufikiria utaulizwa maswali gani. Sasa hoja zake bwana Ayubu hana hoja hata moja, na biidhnillah tumeazimia kama tulivyosema, akisema tu, hata akisema dakika mbili nikaipata au sauti yake, tutamjibu. Yani wewe ukijichanganya ukasema kwenye msikiti wako, labda ukasemea kule maporini huko ulikofungua msikiti mwingine, lakini ukisemea hapa tukakusikia, biidhnillah tutakujibu ila ayasha Allah ta'ala. Na tunamwomba Allah tuthibitishe katika amali hii na atujalie ikhlas, tufanye lillahi rabbil alamin. Lakini maneno ya mwisho ya kumalizia ni yale nilianza nayo kwamba bwana Ayubu yeye anatukufurisha sisi na kuita kwamba mejikafiri hii, hawa ni warokole tu hawa, kadha na kadha. Mimi namwambia, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi, na Allah ambaye yuko juu ya arshi kwa dhati yake, na namuomba kwa majina yake na sifa zake, ikiwa mimi msimamo niliosimamia huu ni ukafiri na mimi ni kafiri, basi Allah udhihirishe ukafiri wangu mbele za watu. Na ikiwa bwana Ayubu msimamo uliosimamia wewe ni wa ukafiri na wewe ni kafiri, basi Allah subhanahu wa ta'ala audhihirishe ukafiri wako mbele za watu. Na namuomba Allah itikie maombi yangu haya. Alafu tuone mimi na wewe kafiri ni nani, alafu sisi na wewe kafiri ni nani. Na maneno haya usidhani kwamba ni mzaha, wala usifikiri kwamba ni maskhara kama unavyochukua kwamba mtenenge, kama vile move fulani hivi tutacheza move. Jambo haliko hivyo, na watu wanabainikiwa haki. Na sisi tukimjibu Ayubu kwa sababu yeye ni mropokaji tu, tunamjibu lakini kwa niaba ya watu wengine mfano wake. Anayeweza amsaidie, kama bwana Yusuf Diwani anaweza kukusaidia sababu alikuwa anakusupport kwenye chaneli yako. Yani ule utumbo ule na upumbavu anaongea Ayubu, Yusuf Diwani amsupport mujarrab masha Allah, alafu achukua audio yake IT, wewe humsikilizi kwamba ni mwe huyu, amtia kwenye chaneli yake pale. Sasa na yeye mwambie akusaidie, sababu yeye si kinara wa kutukana Ahlus-Sunna na yeye kama mawahabi kikaangoni. Sasa nitie mimi kikaangoni, biidhnillah hatutomuacha mtu yeyote atakayesimama kumtetea huyu bwana ad-dallul mudhill, vyovyote awavyo. Kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumuomba Allah atupe nguvu katika hili. Kwa hiyo hilo ndio la kumwambia Ayub kwamba inatakiwa ajirekebishe, na msimamo aliokuja nao ni msimamo wa kikafiri, na ndio maana aimma salaf wamewakufurisha watu wanaopinga kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu. Al-Imam Muhammad ibn Yusuf Al-Firyabi rahimahullahu ta'ala alifariki mwaka 212, naye katika mashekhe wa Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala anasema, man qala, yeyote atakayesema inna Allaha laysa ala arshihi, fahuwa kafir, yeyote atakayesema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu ya arsh, huyo ni kafiri. Ametaja al-Imam al-Bukhari katika Khalqu Af'al al-Ibad juzuu ya pili ukurasa wa 39. Yeyote atakayesema kwamba Allah hayuko juu ya arsh, huyo ni kafiri. Huyu amefariki mwaka 212 katika salaf. Tunafahamiana. Al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala imepokelewa kutoka kwake na Abu Mu'ayt Al-Hakam ibn Abdullah Al-Balkhi rahimahullahu ta'ala katika Fiqh al-Akbar anasema, sa'altu Aba Hanifata, mimi nilimuuliza Abu Hanifa amma yaqul, kuhusu anayesema la a'rifu rabbi fi samaa au fi al-ard, mimi sijui Mola wangu yuko juu au yuko ardhini. Faqala, akasema al-Imam Abu Hanifa, man lam yuqirra, yeyote asiyekiri anna Allah ala al-arshi faqad kafar, yeyote asiyekiri kwamba Allah yuko juu ya arshi huyo atakuwa amekufuru. Lianna Allah ta'ala yaqul, zile zile aya tunazozitumia sisi ndio wanazotumia hao salafu salih, kwa sababu Allah anasema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi. Hii aya huwa haitafsiri Ayubu akipita anasema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, pita hivyo hivyo, hataki kuitafsiri kwa sababu anaiogopa. Lakini baadaye akaja kudhihirisha msimamo wake kwamba istawa bi maana staula, akafuata maneno ya kina nani hawa Jahmiya, maneno ya Al-Akhtal, sio Ghiyath bin Ghawth Al-Akhtal An-Nasrani aliposema istawa Bishrun ala al-Iraqi min ghairi sayfin au damin mihraqi, kwamba ametawala Bishri Iraqi pasi na upanga wala damu yenye kumwagwa. Wakachukua ushahidi kwamba istawa bi maana staula, wakachukua kwa mnaswara huyo ambaye pia si katika zama za washairi wala si Mwarabu, na wamempinga vikali ahlul ilmi katika jambo hilo la beti zake. Lakini wale mabwana wakachukua hiyo hiyo beti kwamba ukiwauliza ushahidi wa kwamba istawa bi maana staula, sema qala al-Akhtalu. Ndio maana Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala akasema qubhan liman nabadha al-Qur'ana wara'ahu, ubaya ulioje kwa mtu ambaye ameitupa Qur'ani nyuma ya mgongo wake. Wa idha istadalla yaqulu qala al-Akhtalu, na anapotoa dalili anasema amesema al-Akhtalu. Al-Akhtalu amesemaje? Istawa Bishrun ala al-Iraqi, ametawala Bishri huko Iraqi, akatumia istawa bi maana staula. Wakachukua ushahidi hapo, wakaacha ufahamu wa salafu salih istawa bi maana ala wartafa, tafsiri ya Ibn Abbas na wengineo katika salaf, wakachukua tafsiri ya nani? Ya Mnaswara al-Akhtal, kuonyesha kwamba zimewagubika hawa nafsi hama bwana. Kwa al-Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala sema, kwa sababu Allah anasema ar-Rahmanu ala al-arshi istawa wa arshuhu fawqa sab'i samawati, na arshi yake iko juu ya mbingu saba. Faqultu, nikasema, huyu Abu Mu'ayt anasema nikasema, innahu yaqul, haka huyu bwana mpinzani anasema ala al-arshi istawa, ndiyo yuko juu ya arshi, walakin la yadri al-arshu fi samai am fi al-ard, lakini yeye hajui al-arshu fi samai am fi al-ard, je arshi iko juu au iko kwenye ardhi? Faqala idha ankara annahu fi samaa faqad kafar, atapopinga kwamba arshi iko huko juu basi huyo atakuwa amekufuru. Haya maneno ya Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo yeye bwana Ayubu anapodai kwamba mfano al-Imam al-Auza'i aliposema kunna wattabi'una mutawafirun naqulu Allahu fawqa al-arsh au ar-rahmanu 'ala al-arsh istawa, aliposema neno hayo mpaka mwisho akasema haya si kama Qur'ani tu, ar-rahmanu 'ala al-arsh istawa ndio yale yale. Sasa amesema ya nini? Sasa al-Auza'i amesema akimaanisha kwamba sisi tulikuwa hali ya kuwa tabiuna wako wengi, kwa maana wangekuwa wanalipinga hili wangetukataza, lakini tulikuwa tukisema Allahu fawqa al-arsh, na Allah yuko juu ya arsh. Lau kama ingekuwa sisi watupinga wangekataza hili, lakini kitendo cha kuwa hivyo ikawa tumethibitisha hilo na tabiuna wakanyamaza wakaliona ni sawa, basi hiyo ndio itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo zimeafikiana dini zote kwamba Allah yuko juu. Na nilimwambia Ayub awachukue wanafunzi wake awaulize Allah yuko wapi, kama hajawachafua akili yao, alafu aone watamwambiaje. Watamwambia Allah yuko juu. Wewe fanya tajriba kwa mtoto yote, tukutana na mtoto barabarani anatembea enda shuleni asiyejitambua kwenye jambo la dini wala asomi dini, muulize wewe Mwenyezi Mungu wako yuko wapi? Atakwambia yuko juu, kwa sababu ni jambo la kimaumbile, isipokuwa wale waliochafuliwa maumbile. Lakini jambo lingine la usia watu wa Pongo kwamba huyu bwana msimpelekee wanafunzi, atawaharibu. Huyu ni mharibifu, ni minal mufsidina fil ardh, katika wafisadi katika ardhi, atawaharibia watoto wenu kesho na kesho kutwa, na watakuwa kama yeye waropokaji, wanazungumza maneno yasiyokuwa Na misingi wala adili. Sasa Bwana Ayub aliniuliza maswali ya kike, ya kitoto na mtu asiyekuwa na bayani. Na hivyo nilivyosema Al-Imam Ad-Darimi rahimahullah ta'ala, si maneno yangu. Al-Imam Ad-Darimi rahimahullah ta'ala alipokuwa akimjibu Al-Marisi katika kitabu chake Ar-Radd 'ala Al-Marisi, asema fadda'a al-mu'arid, akadai yule mpinzani anayepinga kwamba Allah hashuki wakati inapobaki theluthi ya usiku ya mwisho, anna Allah la yanzilu binafsihi, kwamba Allah hashuki kwa dhati yake. Huyu bwana Ayubu huyu, msimkafikiri msemo wake kazaliwa nao huwa, akaamua akasema tu. Yeye kuna vitabu anavisoma vya Jahmiya na Ashaira na anapotoa misimamo hii michafu. Miongoni mwa viongozi ni Al-Marisi huyu. Sasa huyu Al-Marisi anakuwa anadai kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hashuki kwa dhati yake. Innama yanzilu amruhu wa rahmatuhu, hakika hapana vingine kinachoshuka ni amri yake na rehema yake. Akaendelea kusema akasema, wa hadha aidan, al-Imam Ad-Darimi rahimahullah ta'ala asema na haya pia, wa hadha aidan min hujaji an-nisa'i was-sibyani wa man laysa lahu bayan. Haya anayedai Al-Marisi na anadai bwana Ayubu ni katika hoja za wanawake na watoto wadogo, na maana wasiokuwa na tamyizi, na wale ambao hawana hoja yoyote. Na anaweza akasema maneno kama haya kwamba tukisema Allahu yanzil, yeye anasema yanzilu amruhu, inateremka ni amri yake, au tanzilu rahmatuhu, inateremka ni rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Ayubu anang'ania kwamba jibu maswali yangu, hatuendelee na mjadala mpaka ujibu maswali yangu. Sasa maswali ya kike mimi siwezi kuyajibu. Kabla ya hapo Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala aliulizwa mfano maswali kama haya. Yaliulizwa alistiwa, kaifa stawa, nafahamu nyinyi namna gani Allah yuko juu. Yule bwana aliyemuuliza alikuwa anathibitisha pamoja na upinzani wake na uzushi wake, alikuwa anathibitisha kwamba Allah yuko juu, lakini anauliza kaifia ya kuwa juu ikoje. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala akasemaje? Alistiwa'u ma'lumun, kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo linafahamika, jambo linajulikana hilo, Waislamu wanalijua wote, na Waarabu wanaojua Kiarabu ukisema istawa wanajua maana yake ni ala wartafa, kama alivyofasiri mufassirun as-sahabi Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma na wengineo katika wafasiri wa Qur'an kwamba ala wartafa, na ndo tafsiri ya salafu salih kwamba Allah yuko juu. Kwa hiyo asema alistiwa'u ma'lumun wal kayf majhulun, na namna Allah alivyo juu ni jambo halijulikani. Hilo analijua ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwamba yukoje huko juu. Na wala si hatutaki kushughulisha akili zetu kwanza kujiuliza kwani Allah yukoje huko juu. Kadhalika wal imanu bihi wajib, na kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ni jambo la wajib. Wasualu anhu bid'ah, na kuuliza kuhusu Allah kuwa juu ni jambo la uzushi, kwamba yukoje huko juu. Na sisi tukisema Allah yuko juu kwa dhati yake, si kwamba tumfananisha Allah na viumbe kama anavyodai huyu bwana Ayubu asiyejitambua, kwamba sisi twampa kaifia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tusema maneno Imam Malik pia turadi sisi. Imam Malik alisema hivi, alistiwa'u ma'lumun wal kayf majhulun. Na sisi tunasema Allah yuko juu, lakini hakuna aliyesema Allah yuko juu kwa vipi, yani yukoje huko juu. Tunajua kwamba Allah yeye mwenyewe kwa dhati yake yuko juu, lakini je, yukoje huko juu? Wasualu anhu bid'a. Kwa hiyo sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala kuuliza kwamba zikoje, msingi ni huu. Maneno yote utakayosikia Allah ana mikono miwili, hatutaki kukuuliza je mikono ikoje, utaki kuuliza sualu anhu bid'a. Allah ana macho mawili yakoje, utaki kuuliza sualu anhu bid'a. Sasa yeye anasema usituletee mambo ya sualu anhu bid'a, jibu maswali. Sasa maswali kama hayo hayajibiwi. Ndio maana al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala anasema lau kama masahaba wangewakuta watu mfano wa Ayubu, wasingejadiliana nao kwa hoja, wangewachukua tia kwenye karandinga, peleka mahabusu, kuna bakora juu, kwa sababu hawana adabu katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wanazifanyia ta'wil. Na ahlus sunnati wal jamaa Hawafanyi ta'wili katika sifa za Allah. Ndio maana al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala yeye alipoulizwa kuhusu sifa asema amirruha kama jaat, zipitisheni kama zilivyokuja, msianze kutetea ta'wili kwamba Allah yukoje na kuuliza maswali. La, wewe amini kwamba Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah yuko juu ya arsh, kwa maana yeye mwenyewe. Na ile swali aliyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam al-jariya, yote haya tunafanya marudio. Alipomuuliza kwamba aina Allah, yule binti hakujibu kwamba amruhu fi sama, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuuliza aina amrullah au aina rahmatullah. Yeye alimuuliza aina Allah, yuko wapi Allah? Na aina huwa inakusudiwa almakan. Aina Allah, yeye akasema moja kwa moja Allahu fi sama, Allah yuko juu. Hakuanza kutatiza kwamba Allah mawjudun bila makanin wala jihatin wala yajri alayhi zaman, kama majibu ya Ayubu anavyojibu. Lau kama akiulizwa aina Allah, yatasema Allahu mawjudun bila makan. Ni salafi gani kakutangulia? Hewa, hakuna kitu. Kafuata maneno ya Jahmiya na Ash'ira. Kadhalika hakusema amruhu fi sama au mulkuhu fi sama au rahmatuhu fi sama, akasema Allahu fi sama, Allah yuko juu. Akili iliyosalimika kabla ya ufafanuzi wowote wa salaf inaonesha wazi kwamba Mtume sallam aliuliza makan na binti yule akajibu kwa mujibu alivyoulizwa na Mtume sallam, na Mtume hakumpinga, bali akamwambia a'tiqaha fa innaha mu'mina, muache huru, hakika yeye ni mu'min, kwa sababu ya kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Sasa huyu bwana Ayubu huyu Kibwengo ambaye hatumuelewi kwanza ni shekhe au ni mganga wa kienyeji wa kuwahagua watu au ni mwanasiasa, maki yote hayo anayo. Asipokuwa na adabu anakuja kugombea msikitini, azungumza msikitini mambo ya siasa, bana nendeni mkamchague mwenyekiti mnayempenda. Alafu sasa katika maajabu, mimi siku moja nilimwambia, we Ayubu, watu hawakutaki. Sasa jifanya mzawa yeye atutukana sisi mabroiler si kadha, sema sisi mabroiler tumekusanywa hapa. Alafu yeye nikamwambia watu hawakupendi, hao wanaolalamikia kwamba ni wanafiki. Maka juzi katukana sana mwezi uliopita hivi. Sasa mimi nilitoka, lakini kasikiza audio zake, katukana kweli kweli. Kuna watu ni wanafiki, tushawajua, wanaowapelekea hawa umbea, ya kwamba sisi tunaletewa umbea tuwapa shilingi 5,000. Wale watu wanaotetea umbea wengine ni mashehe, akawatukana mpaka mashehe zake baadhi yao kwamba ni wambea. Kwa hiyo yeye anajipendekeza kwao hawa, sisi tuko naye mbali kabisa. Mimi nikamwambia hawa hawakutaki kwa sababu ya ugumu wa tabia zako mbaya. Yeye anakataa jambo hili. Sasa kagombea, haya basi ushagombea, basi pewa kura. Kapata ya kwake, si na mkewe, kapata kura mbili tu bwana Ayubu. Hata wale wazee wanamshakiza muulize hivi, pia hawakumpa kura. Yaani wazee wenyewe wanaoongoza kwa msikitini hawakutaki, wamekataa kukupa kura. Huoni haya basi wewe? Mimi kwa bwana Ayubu ningejifungia ndani kama siku 10 hivi nikapotea kwanza. Lakini asipokuwa na haya tembea hivyo hivyo kifua nje. Kashashindwa, kapewa kura mbili yeye na mkewe, alafu bado anatembea kifua mbele. Wala haula wala quwwata illa billah. Wao hata wakutaki kusema lete watano wazee, mimi nitaleta 65. Basi hata mzee mmoja pia hakupi kura. Chama gani aligombea? Chama cha CCM. Yaani wewe unanyimwa kura, alafu chama chenyewe kinatakiwa wakupe kura, umepata kura mbili. Kuonesha kwamba watu hawakutaki kwa sababu ya ugumu wa tabia zako. Tabia zako ni mbaya kwa sababu huna adabu. Alafu wao muongoza nani? Yaani nani akubali kuongozwa na bwana Ayubu? Wafikiri watu hawana akili timamu? Hatuyache haya. Sasa bwana Ayubu akadai kwamba lete salafi yeyote aliyesema Allah yuko juu kwa dhati yake. Kwanza yeye athibitishi kwamba Allah yuko juu. Hathibitishi kwamba Allah yuko juu. Haya mambo ya dhati ni kichaka, kama unavyoona mashia wanajificha nyuma ya pazia la Ahlul Bait kwamba sisi tuwapenda Ahlul Bait ili watukane maswahaba wa Mtume sallam. Na bwana Ayubu anajificha nyuma ya kichaka cha bidhatihi ili apinge uluullah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe unatakiwa uthibitishe kwanza hizi ayat, usizifanyie ta'wil kama walivyopita salaf. Wao hawakuzifanyia ta'wil, walizipitisha kama zilivyokuja, kwa sababu wao walikuwa ni Waarabu. Allah akisema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa thumma istawa 'ala al-'arsh, Wa huwa alqahiru fawqa ibadi aamintum man fi samaa. Na aya kama hizi wao Waarabu walizielewa, ndio maana hawakufanya ta'wili. Walijua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe yuko juu, na hakutokea muaridh kama Ayubu katika zama za maswahaba, yani mtu mpinzani. Na lau kama angetokea wangempinga na wakamueleza kwamba Allah yuko juu kwa dhati yake. Ndio maana walipozuka Jahmiya wale salafu wakawapinga na kwambia Allah yuko kwa dhati yake juu. Na ndio maana al-Imam adh-Dhahabi katika vitabu alivyovitunga Al-Ulu, kitabu Al-Ulu alikitunga ni maalum kwa ajili ya kuelezea kwamba Allah yuko juu, na akathibitisha ndani yake akwali za kwanza kuanzia katika Qur'an, katika Sunna, tabi'un, atba'u tabi'in, aimatul huda na wengineo, karne baada ya karne anaelezea kauli yao kuhusu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Sasa bwana Ayubu vituko alivyokuja navyo akasema tukisema salafi, sisi tukisema salafi, ndugu zangu Waislamu, inatakiwa mfahamu kwamba salaf ni wale alqurunul mufaddala, na sisi tukubali salaf ni alqurunul mufaddala, na juu yao kuna maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema sahaba wa mwisho kufariki alifariki mwaka 110, na tabi'i wa mwisho kufariki alifariki mwaka 181, na katika atba'u tabi'in wa mwisho kufariki alifariki mwaka 257. Katika hawa hapa ndio tuthibitishie ni nani aliyedai kwamba Allah yuko juu kwa dhati yake. Usituletee akina Imamu Sijizi na wengineo, kisha akamkufurisha al-Imamu Abu Zaid. Nafahamu nyinyi? Akasema ikiwa msimamo wake ulikuwa huu basi yeye ni kafiri. Yaani yule kijana hana akili timamu, sijui anawehuka akiwa anazungumza, sijui mashayatini yanampanda yule uchawi wake ule, azungumza anavyotaka, kwa sababu anaweza akazungumza maneno mpaka yanakutetemesha ukimsikiliza. Anasema kama alikuwa na msimamo huu basi ni kafiri, lakini pia alipingwa, anamkufurisha huyu Abu Zaid. Tunafahamiana? Yule ambaye al-Imam Adh-Dhahabi amethibitisha kauli yake katika al-Ulu kwamba amesema bidhatihi. Sasa mimi katika watu niliomtajia na hakuwagusa kabisa, nimtajia Al-Harith Al-Muhasibi, alifariki mwaka 243. Yesu amesema 257, sio? Pamoja kwamba kuna khilaf juu ya qurunul mufaddala zinaishia wapi. Kuna watu wanaona kwamba al-qurunul mufaddala ni miaka 100, yani jail baada ya jail ni miaka 100, karne ni miaka 100, pita 100 inaanza karne nyingine 100, kwa mpaka karne mpaka miaka 300 bado wanahesabika kama ni katika al-qurunul mufaddala. Na wengine wameona hivi alivyodai yeye bwana Ayubu. Sasa tujalie hivyo alivyodai yeye kwamba mwisho wa miaka 257 ile qurunul mufaddala imeisha. Al-Imam Al-Harith Al-Muhasibi yeye amefariki mwaka 243. Tunafahamiana? Anasema hivi, wa amma qawluhu, na ama kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ala al-arshi istawa, yuko juu ya arshi, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, zile alizokuwa akipinga kwamba wewe unaleta tafsiri ya akili yako. Sasa Ayubu kwa sababu yeye hajui, ni miskini jidda katika ilmu ya tafsiri, ni maskini katika hadithi. Utavyoona ameleta hadithi dhaifu na maneno ya kutunga, akamtungia Ali radhiallahu anhu. Yeye akasema mimi nilitaja aya nikapita hivyo hivyo kavu kavu, sikuleta tafsiri. Sasa tafsiri si hawa hapa wametafsiria. Nikampa mifano kwamba wewe soma vitabu vya ilmu, wanawazuoni wakileta mlango mfano babu riba, huu ni mlango wa kuhusu riba, wanaweza kuzitaja aya zinazozungumzia riba zote akazimaliza bila kutia taaliki yote, alafu akaleta hadithi, alafu akaleta maelezo. Hiyo ni kawaida kwa ahlul ilm, na ndio walivyokuwa wakifanya tokea zamani mpaka leo. Sasa yeye lililomzuzua kwamba nimesoma aya nikasoma hadithi na akwali za salaf na akwali za aimma, lakini yeye akasema nimepita aya kavukavu, kwa natakiwa nirudi kwenye tafsiri. Hao wafasiri wenyewe natakiwa warudi kwa salaf, walitafsiri vipi? Wote waliotafsiri Qur'ani baada ya salafu salih inatakiwa warejee kwa hao salaf, walielewa vipi? Wakikosea inatakiwa wakosolewe kwamba hapa sivyo, sawa sawa ni hivi. Na tushamwambia bwana Ayubu na anayaelewa alhamdulillah, kwa sababu kuna maneno hayakariri tena, kama ile fauqa ibadihi ashaielewa sasa hivi, harudi tena. Kadhalika amintum man fi sama, harudi tena. Na vile alivyonisingizia kwamba nimesema ni malaika ndo huwa alqahiru fawqa ibadi, kwamba nimekusudia malaika peke yake, hakurudia tena kwa sababu alikuwa hajanielewa mara ya kwanza, pengine mara pili akanielewa. Sasa huyu al-Imam anasema wa huwa alqahiru fawqa ibadi, Na yeye Allah mwenye kuwatenza nguvu waja yuko juu ya waja wake. Aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu? Idhan labtaghau ila dhil arshi sabila, basi wangetafuta kwa yule mwenye arshi tukufu Allah subhanahu wa ta'ala njia ya kumfikia. Fahadhihi wa ghayruha, hizi aya na zisizokuwa hizi, mithlu qawlihi, mfano kauli yake Allah, ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi, wanapanda malaika kwake yeye na Jibril anapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilayhi yas'adu alkalimu at-tayyib, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala linapanda neno zuri. Hadha munqati'un, hili lenye kukatwa moja kwa moja. Yujibu annahu fawqa al-arshi, linawajibisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuko juu ya arshi. Fawqa al-ashiya'i kulliha, yuko juu ya vitu vyote. Munazzahun anid dukhuli fi khalqihi, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kuepukana na kuingia katika viumbe wake. La yakhfa alayhi minhum khafiya, hakijifichi juu yake Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwao hao viumbe chenye kujificha chochote. Li'annahu abana fi hadhihi alayat, kwa sababu ameweka wazi Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi, anna dhatahu binafsihi fawqa ibadihi, kwamba dhati yake yeye mwenyewe kwa dhati yake iko juu ya waja wake. Anna dhatahu, zingatia haya bwana Ayubu, huyu amefariki mwaka 243, kwamba dhati yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe yuko juu ya waja wake. Li'annahu qala, kwa sababu amesema aamintum man fi samaa, je, mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu? Yani fawqa al-arsh, anakusudia juu ya arsh. Wal arshu ala samaa, na arshi iko juu ya mbingu. Huyu ni imamu nani? Al-Harith Al-Muhasibi katika kitabu Fahmul Quran safha ya 249, kadhalika safha 352 ameeleza maneno haya. Naam, huyu ni al-Imam Al-Muhasibi rahimahullahu ta'ala, anatuthibitishia kwamba Allah yuko juu kwa dhati yake, juu ya arshi. Sasa bwana Ayubu yeye kwa sababu anachanganyikiwa akisoma vitabu vya mafalsafa wenzake hao, anasema je, katika maswali aliyouliza ndio namjibu hivi, je, Allah ukisema yuko juu ya arshi, Allah ana mpaka? Nafahamiana? Je, Allah ana mpaka? Sisi tunasema kwamba ukisema tukikusudia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni bainun min khalqihi, amejitenga na viumbe wake, naam, Allah ana had. Tunafahamiana? Kwa maana yeye hajajichanganya na viumbe wake. Lakini ukikusudia kwamba Allah ana mpaka, kwa maana anaishia sehemu maalumu, hilo hakuna alusunna na ilisema kwamba Allah anazingirwa na kitu fulani, kwa hiyo kuna sehemu anaanzia afa anaishia, hilo hakulisema ahlusunna yeyote. Tunafahamiana? Lakini haddi kwa maana kwamba bainun min khalqihi, naam, Allah ana haddi, kwa maana yeye ameepukana na viumbe wake. Lakini tukisema akikusudia kwamba Allah je ana mpaka, kwa maana kwamba anaanzia sehemu fulani anaishia sehemu fulani, hilo ukisema hivyo kwanza utakuwa umefanisha na viumbe. Tunafahamiana? Kwa sababu Allah ulu yake ndiye anaijua yeye mwenyewe, sisi hatuijui. Kwa hiyo hatuwezi kumletea kiasi kwamba Allah atakuwa kwa sababu yuko juu huko, yuko hivi na hivi, tayari ushamletea kaifu kwamba Allah yuko kadha wa kadha, na sisi hatusemi hivyo. Tunafahamiana hiyo al-ikhwa? Lakini katika maneno anasema bwana Ayubu kwamba itikadi yetu sisi ni mbaya kuliko ya Mashia. Itikadi ya sisi Ahlus-Sunna, sisi masalafi wa Pongwe, masalafi wa hovyo hovyo, sisi itikadi yetu ni mbovu kuliko itikadi ya Mashia. Lakini mimi na wasiwasi kwamba yeye ni Shia pia. Yaani inaonekana pia Shia ima anatafuta wampe pesa, ndio maana anawasapoti. Nadhani hawajampa pesa sasa tungekuwa tushaona utajiri wake. Lakini nadhani anatafuta kujiremba kwa Mashia, kwa sababu mtaona hapa katika maneno aliyasema anataja hadithi ambayo Mashia wanazunguka nayo kila siku, ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Tutaieleza inshallah. Kwa hiyo anasema hata kuswali nyuma yao usiswali. Amesema hata kukichinja hali hivi nyama vyetu vya siku ya Eid tunavyovichinja sisi tusimpelekee. Si nani alimpelekea hizo nyama? Mimi sijui kuna mtu anaweza akampelekea nyama bwana Ayubu. Alafu analalamika kwamba hatumsalimii. Kuna maneno aliyasema siku moja ameakarika mara mbili kwamba mimi nimemsalimia mara mbili. Wallahi wa billah, mimi Ayubu kama Ayubu sijai kumsalimia na siwezi kumtolea salamu mpaka nimkute na watu. Akiona nasalimia ajue ana watu ambao yuko nao, simsalimie yeye.
Siwezi kumtolea salamu mimi bwana Ayubu hata siku moja, sababu ni mubtadi' dhalum mudhill wa yad'u ila bid'atihi, ni mubtadi' amepotea na anapoteza watu na kadhalika, analingania juu ya bid'a. Kwa mimi siwezi kumtolea salamu. Akipata salamu yangu nikana nafurahi, akasema alhamdulillah bana alinisalimia. Mimi nimkuta na mtu amesimama naye, nikamkusudia yule mtu aliyesimama naye, sio yeye. Siku ya pili nikakuta amekaa na wanawake fulani sehemu, nikawasalimia wale wanawake, simkusudia yeye, lakini kimsalimia wallahi salam, afurahi. Siwezi kukupa salamu yangu mimi na upuuzi wako. Kwa hiyo yeye anafurahi kusalimiwa, si hatukusalimii bana. Kwa hiyo asijifakharishe kwa kusalimiwa na mimi, kumbe anafurahi kusalimiwa, kutolewa salamu na mimi. Mimi sikupi salamu yangu, tukikutana wawili sikusalimii mpaka urudi katika misimamo yako ya ovyo uliyokuwa nayo na kuwatukana ahlus-sunnati wal jamaa. Kwa hiyo ni al-Imam al-Muhasibi rahimahullah ta'ala. Mwingine ni al-Imam Ibn Abi Shayba, alifariki mwaka 235. Hadi miaka aliyoitaja mwisho wa qurunul mufaddala ni mwaka 257. Huyu al-Imam Ibn Abi Shayba amefariki mwaka 235. Anasema fahuwa fawqa as-samawati wa fawqa al-arshi bidhatihi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu, fawqa al-arshi bidhatihi, yuko juu ya arshi kwa dhati yake. Mutakhallisan min khalqihi, amejitenga kuachana na viumbe wake. Baina minhum, amejitenga nao. Ilmuhu fi khalqihi, elimu yake katika viumbe wake, na maana anawajua. La yakhrujuna min ilmihi, hawatoi katika ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ametaja katika kitab Al-Arshu wa ma ruya fihi safha 291 mpaka 292. Al-Imam nani? Ibn Abi Shayba alifariki mwaka 235. Salaf si salafi? Ni salaf, sio? Sasa aje atuambie bwana huyu umemzulia huyu kadha, kwa sababu yule bwana Ayubu hasomi vitabu wala hana hiyo ilmu ya kusoma vitabu. Yeye anadukua kwa mitandaoni na wale wasaidizi wake wanaomsaidia saidia basi, lakini hana hoja zaidi ya shubuhati, na sisi tunazivunja shubha zake. Ndio maana raddi zetu tunaziita raddul muhriq ala alhadhayan almufrid, raddi, majibu yenye kuunguza dhidi ya mropokaji aliyechupa mipaka bwana Ayubu Kibwengo. Lakini kila kichaka anachojificha tunakifichua, alhamdulillah, tunakichoma moto mpaka abaki yeye mwenyewe ameangazika. Kama tulivyosema, ikiwa madai yake hayo ni ukafiri, basi Allah adhihirishe ukafiri wake, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake alidhihirishe jambo hili, na biidhnillah halitopita hivi hivi. Na Ayubu asidhani kwamba haya ni maskhara, sababu anachezea jambo la dini na afanya ushabiki. Naam. Kadhalika al-Imam ad-Darimi, huyu amefariki mwaka 255. Al-Imam ad-Darimi amefariki mwaka 255. Anasema yeye li'annahu qala fi ayin kathira, kwa sababu Allah amesema katika aya nyingi, ma haqqaqa annahu fawqa arshihi, kile kinachothibitisha kwamba yeye Allah yuko juu ya arshi yake, fawqa samawatihi, kwamba yuko juu ya mbingu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa kadhalik, yeye yuko kama hivyo alivyoeleza Allah, la shakka fihi, hakuna shaka ndani yake. Falamma akhbara annahu ma'a kulli dhi najwa, wakati alipoeleza Allah kwamba yuko pamoja na wenye kunong'ona, qulna, tukasema sisi, ilmuhu wa basaruhu ma'ahum, elimu yake na kuona kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja nao. Wa huwa binafsihi ala al-arshi bikamalihi kama wasaf, na yeye Allah kwa dhati yake yuko juu ya arshi kwa ukamilifu wake Allah kama alivyosifia yeye mwenyewe, alivyojisifia kwenye nafsi yake, mpaka mwisho maneno yake rahimahullahu ta'ala. Aliyataja hapa baada ya kutaja ayati mbalimbali zinazofahamisha juu ya kwamba Allah yuko juu ya arshi katika kitabu Ar-Radd ala al-Jahmiyya lid-Darimi safha ya 36. Anaeleza haya al-Imam ad-Darimi, alifariki mwaka 255. Tunafahamiana? Sasa bwana Ayubu yeye akija, kwa sababu anatumia akili yake yeye, kwanza hana salafi aliyemtangulia hata mmoja, hata mmoja aliyemtangulia angalau wa mwaka 300 huko hayupo, katika madai yake ya ovyo ya kusema Allahu mawjudun bila makanin wala jihatin wala yajri alayhi zaman. Ama maswali yake ya kuuliza, je, Allah akishuka huko Sasa katika maneno aliyosema, alimshakiza mzee wake mmoja asiyejitambua kama yeye, asema muulize kwamba je, akishuka huko juu ya arshi anamwacha nani sasa? Yaani huko juu ya arshi anamwacha nani? Akauliza na yeye asipojitambua. Nikampa mzee Mkombaragua hapa amjibu mzee mwenzake. Mzee Mkombaragua, kwa sababu lile swali halina majibu. Yaani lile swali alilouliza yeye halitaki kujibiwa. Majibu yake ni kwamba fahadhihi hujajun nisai wasibyani wa man laysa lahu bayan, kama alivyosema Imam Ad-Darimi. Hizo ni hoja za kike. Ayubu anatetea hoja za kike msikitini na za watoto na wasiokuwa na hoja yoyote. Sasa akampa mzee, mzee akamnasihi yule mzee, achana na mambo haya ya kielimu. Yule bwana akatukana sana. Nishawambia hana adabu. Yani ni salitul lisan fahishul qaul. Amesalitiwa ulimi wake, ni mchafu wa maneno. Nazungumza anavyotaka. Watu ukitaka kujua watu wamkubali, mimi kuna mtu alinifuata akaniambia, bwana Ayubu sisi hatumuelewi, au umemlaani nini? Na ni mtu tuko naye wa kawaida tu. Mimi nilikuwa nadhani atamsupport bwana Ayubu, kumbe ampinga. Akasema sababu juzi juzi hapa mwezi kama mmoja na nusu uliopita alisoma maulidi kwenye ndoa ya mwanamke aliyeritadi. Yaani kuna mwanamke hapa aliritadi kwa ajili ya kuolewa na mtu Mkristo. Sasa yeye kacheza maulidi. Si wao wasema maulidi ni ya ibada? Sasa yeye kacheza maulidi kwenye ndoa hiyo. Akiuliza anasema ilikuwa ni hakiki ya mtoto sijui kadha, muongo. Kwa sababu yeye ni shekhi wa maslahi na kila sehemu yumo, kwenye siasa yumo, katika siasa msikitini. Kimsikiliza mtaona maajabu, anasema kwa hiyo na wahusia Waislamu na wasiokuwa Waislamu wahudhurie kwenye vituo vya kupiga kura, wamchague mwenyekiti wanayempenda. Ajipigia kura yeye. Mbona ukusema mtu mwingine akisema mwenyekiti? Alafu akapewa kura mbili. Katika vile nilishangaza mimi pia atakupata angalau 4 au 5 hivi, kwa sababu ana wazee wake pale na vijana wake fulani hivi wanamsupport. Basi wangempa kura hao, pia hawajampa. Wajua kwamba huyu ni kilaza, hawezi kutuongoza. Sio? Kwa hiyo bwana Ayubu natakiwa ujitathmini. Hutakiwi hapa Pongwe hata kama ni mzao unavyojifakharisha, oh nyinyi mabroiler watu wakuja tu bana kadha na kadha. Kwanza hiyo sio fakhari. Tukiwatafuta nyinyi watu wa Pongwe nyote nyinyi sio wazawa. Yani sio watu wa asili. Tunafahamiana? Ndio maana Mtume sallam amekataza kujifaharisha mambo ya miji. Mimi mzawa, wewe umezaliwa Pongwe wewe. Baba yako pengine katoka huko. Sio? Inawezekana pengine baba yake katoka huko, mama yake huko, mengine sio ya kuingilia, lakini alhasi kwanza inawezekana hivyo. Kwamba baba yake pengine asili yake ni huko au mama yake asili yake ni huko, wakaja kukutana Pongwe. Wakamzaa bwana Ayubu. Sasa ajifanya eti ndio mzawa. Hakuna mwenye asili hapa. Sisi asili yetu ni udongo. Alafu Tanzania tukija, hakuna mtu anayekuja Tanga hapa akaja na passport. Sio? Tujalie mfano wazawa kwamba wazawa bana. Kwani kuna mtu anakuja na passport hapa kaonesha kuna beria maalum hapa ya kuwazuia watu wasiingie Pongwe? Kwa sababu sote sisi ni Watanzania. Kwa hiyo yeye ana ubaguzi pia. Da'uha fa innaha mumtina. Acheni ni uvundo unaunuka huo. Ita ukabila kwenye jambo la dini. Ita upuuzi katika jambo la dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bwana Ayubu ayafahamu haya. Naam. Lakini kadhalika ana maneno mengi, ana chuki. Kwa ufupi ni Ayubu ni mtu anatokota chuki dhidi ya Ahlus-Sunna. Jambo ambalo mpaka watu wa kawaida wanamshangaa kwamba huyu karogwa au kafanyaje? Na akianza kuzungumza utafikiri masi zinampanda, mashayatin. Na'udhu billahi min sharri.